Amen.
Amen.
Na nimeeleza kama tuliweza kutii kwa wanadamu tukafanya vitu kwa sababu ya kutaka tuheshimiwe kwa unafiki na wanadamu, kwa nini kwa Mungu tusifanye hivi? Kwamba Mungu alisema tung'oe, tukang'oa.
Mm.
Na hata wakati fulani watu walipopata yale mateka, wengine Mungu alisema hayo yaache, wengine alisema teketeza, ng'oa.
Ndiyo.
Ha Bwana, tuliona mazuri, twende tukatoe sadaka tukakutolea. Akasema nilikwambia uangamize. Na watu wale wasiotaka kuangamiza Mungu aliwaadhibu pia.
Ndio.
Mungu alisema adhibu. Mungu alisema angamiza, angamiza. Hata kama umekuta mafahali makubwa, hata umekuta mang'ombe mazuri ya namna gani, Mungu alisema angamiza hayo, yakaangamia. Sehemu aliyetaka kuchukue kama nyala ukale, chukua. Lakini sehemu aliposema angamiza, kaangamize tu. Hakuna msalia mtume pale.
Mm.
Kama alisema kang'oe, kang'oe tu. Na tumeitwa ili tukang'oe, tukaangamize na kupanda.
Ndiyo.
Mm.
Lakini kama sisi tuliokoka tunaendelea kupalilia uovu, sio kweli.
Kweli.
Tuvue uongo tukaseme ukweli.
Amen.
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 Nafikiri ndugu zangu, vijana wangu wanarekodi nyimbo hizo. Vueni uongo mkaseme ukweli.
Mm.
Na wamenifurahisha. Vueni uongo, wateule wa Bwana. Hasa tunajidanganya danganya kwenye vificho vya Ukristo. Mimi ni Mkristo tu, mimi sijaokoka. Kwani Wakristo ndo wanatakiwa wawe matapeli? Kwani tujiite Wakristo? Wengine wanafikiri kuna tofauti kati ya Mkristo na mlokole. Kumbe mlokole ndio Mkristo, Mkristo ndio mlokole. Kama umejiita Mkristo, wewe ni mlokole.
Ndiyo.
Amen.
Ni utii neno la Mungu, fuata neno la Mungu, fuata mfereji.
Amen.
Amen.
Usitoke nje ya laini. Kwa sababu wewe unapojiita mimi ni Mkristo tu, hao walokole ndio hawanywagi pombe, hao walokole ndio huwa hawafanyi uzinzi.
Mm.
Lakini Mkristo hana mwiko.
Mm.
Usijiite Mkristo, jiitage mimi Makristo la. Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Jiite Makristo, usijiite Kristo au jiite ba Yesu. Alinichekesha mtu mmoja amesema unajiita umebeba msalaba. Angalia umebeba upi? Umebeba ule wa kushoto au wa kulia? Ndio Ukristo huo. Kama umeubeba ule wa katikati wa Yesu, huo ndio Ukristo.
Amen.
Na hata bora, unajua ogopa sana kujiita Mkristo. Ni bora ujiite mlokole. Kwa sababu unapojiita Mkristo, yani unabeba ile haki yenyewe ya Mungu.
Ndiyo.
Na Mkristo maana ni mtoto wa Kristo aliyekombolewa na damu ya Kristo kwa thamani ya damu isiyo na mawaa.
Mm. Ndio. Amen.
Neno Ukristo sio neno la mchezo mchezo tu. Neno la Mkristo ni neno moto, linatakasa.
Amen.
Ulokole ni kaneno kadogo sana. Nendi mlokole, nendi mlokole nzokwikida. Hiyo haitakusaidia. Mlokole maana yake Mkristo ni mtu anayetii na kuheshimu na kulifuata neno la Bwana.
Amen.
Amen.
Shangilie Bwana.
Amen.
Amen.
Tunasimama tukimwangalia Yesu. Alisema yoyote ajikane, ajitwike msalaba kisha anifuate.
Amen.
Kujikana ndiko Ukristo.
Mm.
Kubeba msalaba maana yake ni kutii kanuni sahihi za ulokole au za Ukristo.
Mm. Mm.
Naomba tuondoe dhana ya Ukristo, tuone kama Wakristo ndio watu wa kufanyaga yote tu. Mkristo huyo huyo atoke kanisani aende kwa waganga. Mkristo huyo huyo atoke. Nimeona hizi tabia zipo, hawana mwiko.
Mm.
Huyo Mkristo kabisa amepewa na uzee wa kanisa, lakini ana kanyumba ndogo, kwa sababu sio mimi mlokole. Lakini hiyo dhamana tu ya kuitwa mzee wa kanisa, wewe ni nuru, wewe ni taa inayowaka.
Ndiyo.
Mm.
Bwana sifiwe.
Amen.
Amen.
Mimi namuogopa sana Mungu. Mimi hata viongozi walikuwa wanasema wanichague ni viongozi, oh sijui viongozi, ulikuwepo. Siona nimekata.
Mm.
Natoa nje.
Mm.
Watu wanafikiria hata kuwa viongozi, wengine wanaliliaga sana. Mbona Biblia imesema afadhali wale wasio na cheo, tena furahii.
Mtu mwingine sasa yaani amepata vyeo, sijui ningekuwa askofu wa kitaifa, sijui wa kidunia, sijui yaani yeye anafikiriaga vyeo tu. Mimi hata ukininyang'anya vyeo vyote nakaa kama mshiriki kule viti vya nyuma kile. Hatung'ang'anii vyeo, ila tunang'ang'ania tukakae katika viti vile 24 kule mbinguni tukaketi.
Amen.
Vyeo havitakusaidia kitu chochote. Na cheo si tiketi ya kukupeleka kule mbinguni. Na kuna siku utajuta bora ungekosa hicho cheo. Kama nakivaa cheo kweli uwe na haki ya kuwavusha watu waingie kwenye nchi ile ya ahadi.
Amen.
Shangilie Bwana.